Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika madhabahu hii ya Biblia Times na kukaribisha, maana hii ni neema lakini pia baraka yake Mwenyezi Mungu kuwa pamoja mahali hapa. Namshukuru pia kwa niaba yako na Roho Mtakatifu akatufundishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na somo la leo linahusiana na ndoto ambao watu wengi wamekuwa wakiota. Asilimia zaidi ya 80 ya vijana wamekuwa wakiota ndoto hizo, especially vijana ambao neema ya Mungu pengine bado hawajamfahamu Yesu na kumpa maisha yake. Wamekuwa wakiota hizo ndoto za kuota wakifanya mapenzi katika ndoto. Kuna wakati unaota mtu unamfahamu, lakini kuna wakati unashindwa kumfahamu ni nani. Kwanza lazima ufahamu ndoto yoyote ile haitafsiriwi tu kwa sababu ni ndoto ya aina fulani. Kitu cha kwanza ambacho tunaangalia ni mazingira. Ni mazingira. Ndio maana ukisoma Mhubiri 5:3 inasema, nitasoma Mhubiri 5:3a, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hiyo ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, sio nyakati zote. Maanake kuna wakati unaweza ukaota kwa sababu hizo ni tabia zako. Kuna wakati mchana mzima pengine mliahidiana na mwanamke fulani mfanye hayo mambo alafu hakuonekana. Pengine ulifanya hayo mambo, then ubongo una reflect kile kitu usiku. Kwa hiyo inatokea. Kuna muda mwingine ndo tabia zako hizo. Kwa hiyo most of time unawaza mambo kama hayo. Hayo mambo ndio yamekaa kichwani. Kwa hiyo kuna muda unaota kwa sababu hiyo. Namba 2, sababu ambayo inaweza ikapelekea ukaota kitu kama hicho, lazima ufahamu kuna roho mara nyingi ni majini mahaba. Haijalishi ni mwanamke au mwanaume. Amina. Mara nyingi ni majini mahaba. Unaweza kuwa unafanya mapenzi na majini bila wewe kufahamu. Kwa hiyo lazima ujue hicho kitu. Lazima ufahamu, ni muhimu sana. Lakini pia unaweza ukawa pia roho ya uzinzi ambayo pia inaingia kwenye hiyo sehemu ya kwanza niliyotaja. Kwa hiyo kama tayari umeshavamiwa na roho ya uzinzi, maana yake ikifika usiku huyo roho anaingia kazini. Ndio maana unaota hivyo. Kwa hiyo mara nyingi ni mavamizi ya kipepo au kijini au mizimu. Kwa hiyo lazima ufahamu upo kwenye vita, upo kwenye vita na unaingiliwa na hizo roho za adui. Kwa hiyo cha kufanya hapo, hakikisha unaamka unakemea hizo roho, unakemea kwa damu ya Yesu na jina la Yesu, kwa sababu usipofanya hivyo zitakudominate, zitakutawala kabisa hizo roho na utashindwa kupigana nazo. Kwa hiyo kama unasikiliza video hii na imewahi kukutokea ndoto hiyo, hakikisha unasali, unakemea hizo roho. Unaweza ukajiunga kwenye group letu la WhatsApp, tutaweka linki hapo chini.